Wazazi, walezi, tuendelee kutimiza jukumu letu la kuwasimamia vijana wetu katika kupata elimu. Ndugu Waislamu, nimeamua kulisema hili kwa sababu kijana yoyote akipata makuzi mazuri na kuelewa nini Uislamu unaelekeza, nini dini yake inaelekeza, basi ni imani yangu na mimi naamini ni imani yetu kwamba kijana huyu ataendelea kuwa kijana mwema tokea utoto wake, anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Yale mawazo kwa sababu ya elimu alionayo yatasaidia sana kumwezesha, kumuepusha na hayo mabaya ambayo tunayazungumza, hasa kwenye hii mmomonyoko wa maadili ambao tunaupigia kelele katika maeneo yote. Kwa kweli NAFARAJIKA sana, yako baadhi ya maeneo ukienda katika mtaa wanakwambia hapa tuna wajane wangapi, tuna watoto mayatima wangapi, wangapi wanakwenda shule, wangapi wanakwenda madrasa, wangapi wana changamoto fulani. Wamejiimarisha katika lile eneo na wanajua kila kitu, na hata ikitokea msaada basi msikiti ndio wanasimamia kuratibu lile jambo liende vizuri. Sasa nadhani huu ni mfano wa kuigwa. Naamini na hapa maeneo haya na utaratibu wenu, lakini nimesema na hili nilikumbushie, hasa kwa inshallah inaweza ikawa ni sababu ya kuliendeleza vyema katika jambo hili.